Nous sommes les forces armées de la République démocratique du Congo. Bendele ekweya te. Tout pour la patrie. Tout pour la patrie.
Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha habari za mchana wa leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja. Hakikisha una subscribe, una comment ukitujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu, au unaweza ukatuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na tukakuunga moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda ipasavyo. Au unaweza ukatuandikia ukatujuza uendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho ili upate habari. Mkazi wa eneo la Lima katika jimbo la Lubero, Kivu Kaskazini, anaripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC siku ya Alhamisi tariki 11 Septemba mwaka 2025. Tukio hili la kusikitisha linaongeza hofu na wasiwasi miongoni mwa raia kuhusu usalama wao na mwenendo wa baadhi ya wanajeshi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani, mauaji hayo yalitokea katika mazingira ambayo bado hayajafafanuliwa kikamilifu na mamlaka za kijeshi. Haijajulikana mara moja kilichosababisha mwanajeshi huyo kumpiga risasi raia huyo. Kitendo hiki kimejiri siku chache tu baada ya tukio jingine kama hilo kuripotiwa katika eneo la Lubero siku ya Jumatatu tariki 8 Septemba mwaka 2025. Mwanajeshi mwingine wa FARDC alimpiga risasi na kumuua mke wake katika kijiji cha Kanyati kilichopo takriban kilomita 5 magharibi mwa mji wa Lubero. Mwanajeshi huyo anaripotiwa kuwa anashikiliwa na vyombo vya sheria ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Katikati ya mzozo unaoendelea kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa AFC M23 katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini, maelfu ya watu waliokimbia makazi yao wanakabiliwa na chaguo gumu: kuendelea kuishi katika mazingira magumu ya kambi za wakimbizi au kurejea katika vijiji vyao ambavyo vinakabiliwa na tishio la usalama. Wakimbizi wa ndani waliopata hifadhi katika groupement la Waloa Yangu lililoko katika eneo jirani la Walikale wanaarifiwa kuanza kufanya maamuzi magumu ya kurejea makwao katika maeneo ya Masisi. Uamuzi huu unachochewa na hali mbaya ya maisha katika makazi ya muda ambapo ukosefu wa chakula, maji safi, huduma za afya na fursa za kujikimu kumegeuka kuwa changamoto kubwa kuliko hofu ya mapigano. Maisha hapa kambini ni magumu sana, watoto wetu wanakufa njaa na magonjwa, hatuna namna ya kupata kipato, anasema mkazi mmoja wa zamani wa Masisi ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya usalama. Tunasikia habari za watu kurejea na kuanza kulima mashamba yao. Ni bora tukajaribu bahati yetu nyumbani kuliko kuendelea kuteseka hapa. Mapigano makali yaliyozuka katika eneo la Masisi yamesababisha wimbi kubwa la watu kuyahama makazi yao, huku wengi wakitafuta usalama katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa tulivu kiasi kama vile Walikale. Hata hivyo, wingi wa wakimbizi umesababisha msongamano mkubwa katika kambi na kuongeza shinikizo kwa rasilimali chache zilizopo. Mashirika ya kibinadamu yamekuwa yakifanya jitihada za kutoa msaada, lakini mahitaji ni makubwa kuliko uwezo uliopo. Hali ya usalama katika vijiji vingi vya Masisi bado ni tete. Ingawa mapigano makali yanaweza kuwa yamepungua katika baadhi ya maeneo, uwepo wa makundi yenye silaha na uwezekano wa kuzuka upya kwa mapigano bado ni tishio la kweli. Kurejea nyumbani kunamaanisha kukabiliana na hatari ya unyanyasaji, uporaji na hata kifo. Tunajua hatari iliyopo.
Anaongeza mama mwingine mwenye watoto watatu. Lakini hapa kambini pia si salama. Kuna magonjwa na hakuna matumaini ya maisha bora baadaye kwa watoto wetu. Angalau nyumbani tunaweza kujaribu kulima na kujilisha. Uamuzi wa wakimbizi hawa ni wa ndani unaangazia mkwamo mkubwa unaowakabili raia walionaswa katikati ya mzozo ya kivita. Kwa upande mmoja, ukosefu wa usalama unaowalazimisha kukimbia makwao. Kwa upande mwingine, hali hatarishi na isiyo ya matumaini katika kambi za wakimbizi inawasukuma kurejea katika hatari walioikimbia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa wanakabiliwa na jukumu kubwa la sio tu kutafuta suluhu la kudumu la mzozo wa AFC M23, bali pia kuhakikisha usalama na kutoa msaada wa kutosha kwa raia wanaoathirika, iwe wako makambini au wanajaribu kuanza upya maisha yao katika vijiji vyao. Bila juhudi hizi, mzunguko wa kuyahama makazi na kurejea katika hatari utaendelea na kuacha raia wasio na hatia katika hali ya sintofahamu na mateso yasiyoisha.
Saa 2:30 jijini Nairobi nchini Kenya, sawa na saa 1:30 za asubuhi pale Uvira mashariki mwa DRC, na hii ni RFI Kiswahili. Karibu katika matangazo yetu ya leo Ijumaa tukufu. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na mahakama ya kijeshi nchini DRC yatarajia kutoa hukumu dhidi ya kesi ya rais wa zamani Joseph Kabila. Makamu wa kwanza wa rais nchini Sudani Kusini ambaye amekuwa kizuizini nyumbani kwake amefunguliwa mashtaka ya mauaji. Chama kikuu cha upinzani nchini Cote d'Ivoire chasisitiza mgombea wake kushiriki kwenye uchaguzi licha ya kuzuiwa na mahakama. Na baraza la usalama la Umoja wa Mataifa lalaani vikali shambulio la Israel nchini Qatar. Habari kamili. Mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kutoa hukumu dhidi ya rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila ambaye kesi yake imekuwa ikiendelea bila yeye kuwepo kwa madai ya kushirikiana na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Mwenzangu Victor Abuso anatufafanulia zaidi.
Kesi hiyo ilianza Julai tarehe 25 na iwapo Kabila atapatikana na hatia, mahakama hiyo itatoa hukumu ya kifo dhidi yake. Wakati kesi hiyo ikiendelea, viongozi wa mashtaka waliwasilisha ushahidi mbalimbali ambao ni pamoja na mahojiano aliyofanya Kabila akisema waasi wa M23 wanapigania maslahi ya Wakongomani walio wengi. Aidha, taarifa ya mmoja wa mshirika wa Kabila anayedaiwa kutaka mapinduzi nchini DRC iliwasilishwa pia kama ushahidi dhidi ya kiongozi huyo wa zamani ambaye amekuwa akiishi nje ya nchi kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Wakati wa kesi hiyo, Kabila hakuwakilishwa na mawakili wake, na tayari chama chake cha PPRD kimelaani mwenendo wa kesi hiyo na kusema kwamba ni ya kisiasa.
Ujumbe mkubwa wa serikali ya DRC umewasili jana Alhamis huko Uvira kukiwa na hali ya wasiwasi ya kijamii na kiusalama. Ujumbe huo ukiongozwa na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani, pamoja na wajumbe wanaonuia kuonyesha uwepo thabiti wa serikali katika eneo hilo tete la Kivu Kusini. Walipowasili katika ardhi ya Uvira, wajumbe hao walishiriki katika mkutano mdogo wa baraza la usalama pamoja na gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki na viongozi wa eneo hilo, lengo likiwa kutathmini hali halisi na kufafanua hatua za haraka ili kuhakikisha usalama wa raia. Ujumbe huo utaendelea na kazi yake Ijumaa hii katika eneo hilo la Uvira, na ambapo mashauriano yamepangwa kuhusu utawala wa ndani, uwiano wa kijamii na ufufuaji wa uchumi. Makamu wa kwanza wa rais nchini Sudani Kusini ambaye amekuwa kizuizini nyumbani kwake Riek Machar amefunguliwa mashtaka mauaji, uhaini na visa vya uhalifu dhidi ya binadamu kufuatia shambulio lililotokea kwenye kambi ya kijeshi katika jimbo la Upper Nile mwezi Machi na kusababisha vifo vya wanajeshi Zaidi ya 220. Machar ameshtakiwa pamoja na watu wengine zaidi ya 20. Joseph Garang Akech ni waziri wa sheria nchini humo.
Wanajeshi chini ya amri ya SPLM-IO akiwemo Riek Machar. Kwa sasa watu 21 wametiwa mbaroni, 8 wamekamatwa, 13 wametuhumiwa na wengine bado hatujawakamata.
Edmund Yakachi huyo mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Sudan, yeye anataka haki itendeke baada ya Machar kushtakiwa.
We hope to see justice prevail and we hope to see practice of due legal process are upheld by the judiciary in exercising the proceedings for the trial of His Excellency First Vice President and his colleagues.
Tunatumai kuona haki ikitendeka na taratibu za kisheria zinadumishwa na mahakama katika kutekeleza mchakato wa kesi ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na wenzake.
Katika hatua nyingine, Rais Kiir ametangaza kuwaondoa Machar kwenye nafasi ya makamu wa kwanza wa rais pamoja na mshtakiwa mwenzake ambaye ni waziri wa petroli Puot Kang Choi.
Habari ndiyo kila siku za Ijumaa katika makala ya Habari Rafiki ni mada huru. Tunakupa nafasi wewe msikilizaji wetu kuchangia yale uliyosikia kwenye habari zetu ama kutoka sehemu uliko kwa uhuru. Kuchangia, tuma maoni yako ya sauti kwenda nambari yetu ya WhatsApp ukianza na alama kujumulisha 254 110 000 420. Ndiyo Habari Rafiki.
Nam, saa 2 dakika 35 Afrika Mashariki, pale Bujumbura Burundi, Buyenzi, Bwiza, Jabe, Nyakabiga ni saa 1 na dakika 35. Tuelekee kule nchini Cote d'Ivoire ambapo taifa hilo linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Chama kikuu cha upinzani PDCI kinaendelea kusisitiza kuwa mgombea wake wa kiti cha urais Tidjane Thiam, licha ya mahakama ya katiba kufuta ugombea wake, ndiye ambaye atawakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu. Noel Akosi Benjo ni naibu mwenyekiti wa chama hicho, anasisitiza chama hicho hakina mpango wa kususia uchaguzi huo.
Tulikuwa wazi tangu mwanzo, kutafanyika uchaguzi na tutashiriki. Tutakuwa na mgombea wetu mmoja, Tidjane Thiam. Mapambano yetu yanaelekezwa huko, tunaelekea kwenye uchaguzi tukiwa na mgombea Tidjane Thiam mwaka huu 2025. Katika Cote d'Ivoire ya leo hakuwezi kufanyika uchaguzi bila kuwepo upinzani, sio hata swala la kufikiria litatokea. Hakutakuwa na kususia uchaguzi, itakuwa rahisi. Hakuna kususia. Walitengeneza mazingira ili iwe hivyo, lakini hakuna kususia. Tutapambana.
Rais wa zamani Laurent Gbagbo pia amezuiwa kuwania na hivyo kumwacha kiongozi mkongwe Alassane Ouattara kuwania tena kwa muhula wa nne mfululizo. Nchini Mali, kundi la JNIM linalohusishwa na Al-Qaida limeweka vizuizi katika miji ya Kayes na Nioro huko Sahel, kusini magharibi mwa nchi hiyo tangu Septemba 3, na limekuwa likitekeleza shughuli za kuteketeza moto bidhaa, lakini pia utekaji nyara wa abiria. Serikali ya Eswatini imesema hapo jana Alhamisi kwamba haikuwa na makubaliano yoyote na Marekani kumpokea Kilmar Abrego ambaye utawala wa Trump ulisema wiki iliyopita anaweza kufukuzwa katika taifa hilo dogo la Afrika.
RFI.
Saa 2 dakika 38 tunaelekea. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani hatua ya Israel kuishambulia Qatar siku ya Jumanne na kuwaua viongozi watano wa kundi la Hamas. Mataifa yanaunda baraza hilo yakiongozwa na Marekani yameonya kuwa hatua hiyo ya Israel inahatarisha zaidi mzozo wa Gaza kusambaa na kuwa wa kikanda.
Uingereza inasimama kwa mshikamano na Qatar na kulaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Doha.
These strikes are a flagrant violation of the sovereignty and territorial integrity of Qatar.
Mashambulio haya ni ukiukaji wa mamlaka na uhuru wa eneo la Qatar.
They risk both further escalation across the region and setting back negotiations for a ceasefire.
Yanahatarisha zaidi mzozo kuongezeka katika eneo zima na kurudisha nyuma mazungumzo ya kukomesha vita.
Sauti yake Barbara Woodward ambaye ni balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa. Ofisi ya upelelezi ya shirikisho ya Marekani FBI imetoa mkanda wa video mpya ya mtu anayeshukiwa kuwa ndiye aliyempiga risasi mwanaharakati wa Marekani Charlie Kirk akikimbia eneo la uhalifu muda mfupi baada ya risasi mmoja kupenya kwenye shingo la mwanaharakati huyo. Katika video hiyo, mshukiwa anaonekana akishuka juu ya paa akianguka na kukimbia. Jeshi la Nepal limesema hapo jana Septemba 11 kwamba limewakamata wafungwa karibu 200 waliotoroka jela baada ya kuzuka kwa maandamano mabaya ambayo yalipindua serikali, ikiwa ni sehemu ya maelfu ya watu waliokimbia. Matangazo haya yanaendelea kukujia mubashara kutoka studio namba 1 za RFI Kiswahili jijini Nairobi nchini Kenya. Kumbuka tunasikika katika maeneo mbalimbali duniani. Nam, saa 2 na dakika 40 Afrika Mashariki. Sasa tuelekee kwenye wasaa wa michezo. Naam, nilifikiri tunaelekea kwenye mahojiano, kumbe tunaelekea kwenye michezo. Basi tujuze
Nafikiri kwa sababu ya hali ya hewa unaona kama ni jioni jioni, lakini bado ni asubuhi.
kabisa, na ukizingatia tunatamatisha juma namna hiyo.
Asante sana mwenzangu Ali Bilal kwenye michezo. Tuanzie hapa Nairobi ambako mechi za kutafuta mwakilishi wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, mechi hizo zinaendelea, na jana JKT Queens ya Tanzania ilifuzu nusu fainali baada ya kuishinda Yei Joint Stars toka Sudan Kusini bao 2-0. JKT Queens watakutana na Kenya Police Bullets katika hatua hiyo ya nusu fainali, na kocha wa JKT Kondo Kikwayu amezungumzia matarajio yao.
Ufundi utakuwa mwingi kwenye mpira huo, na sisi tunaamini kabisa, ndio maana tunasema sisi tunaamini kitu kimoja kwa katika mpira, ili uwe mkubwa lazima ucheze na mkubwa. Unaona, sasa sisi tuko najua kabisa kama tukucheza nao finali basi tutacheza nao nusu finali. Kwa hiyo katika yote sisi tunashukuru tunacheza nao nusu finali Jumaa tarehe 14. Kwa hiyo tunaamini sisi tutajiandaa vizuri na wao wajiandae vizuri, mechi itakuwa nzuri.
Naam, Yei Joint Stars imeondoka kwenye mashindano hayo, na hapa kocha Isaac Lumoro anatathmini namna mchuano dhidi ya JKT ulivyokuwa.
Good game. JKT played well. We have learned so many things.
Mechi nzuri, JKT wamecheza vizuri, tumejifunza mengi.
I think we have shown today that we have really improved a bit to play the better side, but we didn't concentrate at that level that we expected.
Leo tumeonyesha kuwa tunaendelea kuimarika. Tumecheza na timu bora, ila hatukumakinika zaidi. Tutarudi tujipange upya.
It was a good game. Compose how they play, the team, the mentality, and actually it is what we have come to learn, and this time around we are going back to the drawing boards.
Tumejifunza mengi kutoka kwao: utulivu, mfumo, mawazo ni vitu ambavyo tutafanyia kazi, turejee msimu ujao tuwape upinzani.
Will come next season and challenge them too.
Na nusu fainali nyingine itakutanisha Kampala Queens ya Uganda na Rayon Sport ya Rwanda. Fainali itachezwa siku ya Jumanne wiki ijayo hapa Nairobi.
Bingwa Victor Abuso, unafikiri ni nani na nani wataingia fainali?
Kwa kweli nikiangalia mechi kwanza kati ya JKT Queens ya Tanzania na Police Bullets ya Kenya itakuwa ni mechi ngumu sana.
Ukifanya
Naona Rayon Sport labda watacheza na JKT Queens, tutaona, ndivyo navyotabiri.
Hata mimi nimefikiri hivyo kabisa. Tusubiri tuone.
Katika riadha bila shaka. Na katika riadha ni kwamba shirikisho la kimataifa la kupambana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini kwa wachezaji WADA limesema kwamba Kenya imeshindwa kudhibiti matumizi ya dawa hizo hasa miongoni mwa wanariadha wake. Kwa mujibu wa ripoti iliyofanywa mwezi Mei mwaka uliopita, Kenya sasa ina siku 21 kupinga madai hayo au kuhakikisha kwamba inaheshimu utaratibu huo ili kuepuka kuwekewa vikwazo na kuwekwa kwenye orodha ya mataifa ambayo yamekauka.
Naam. Nikushukuru sana bingwa Victor Abuso na nikutakie mwanzo mzuri wa mwisho wa juma.
Asante sana, shukran.
Na sasa tuangazie aliyopewa uzito magazetini na Victor Moturi, karibu.
Basi Ali Bilali, asante sana kwa kunikaribisha tena. Ni kwamba tuanzie kule nchini Ufaransa. Gazeti la Le Monde laandika kuhusu waziri mkuu wa Ufaransa Sebastien Lecornu sasa hivi amesema kwamba ataanzisha upya mazungumzo kuhusu mfumo wa pensheni, akiahidi kuwa makubaliano yanawezekana. Tukirejea kwa Afrika, gazeti la Sudan Tribune nchini Sudan sema kwamba jeshi la Sudan latoa tena mji wa Kordofani kaskazini kutoka kwa RSF. Gazeti la mtandao wa Radio Okapi kule DRC laangazia kuhusu takriban watu 4 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya silaha huko Kasindi Lubiriga. Pia gazeti la Actualite.cd Bwana Bilali lazungumzia kuhusu ujumbe wa serikali kuwasili Uvira baada ya maandamano ya makali dhidi ya Jenerali Olivier Gasita kwa madai ya kuwa anaunga mkono waasi wa M23. Tukitoka kule DRC Bwana Bilali, tuelekee kule nchini Rwanda. Ugonjwa wa Marburg uliwaua watu wachache, utafiti katika idara mbalimbali za afya nchini humo umeonyesha. Tukitoka kule Rwanda tunaelekea kule Tanzania. Gazeti la Mwananchi Bwana Bilali laandika kuhusu Mpina arejea kusaka tena urais, ni katika harakati ya mchakato wa kampeni sasa hivi. Gazeti la Majira pia laandika kwanza kuhusu mahakama kuu yatoa uamuzi wa kihistoria. Tukitoka nchini Tanzania Bwana Bilali, tuelekee kule nchini Kenya. Tuanze na gazeti la Taifa Leo, gazeti ambalo unalipenda sana, laandika taarifa zake kwa lugha ya Kiswahili, sema kwamba ODM yaogopa Sifuna. Ni baada ya mkutano uliokuwa umepangwa wa wajumbe kuweza kuahirishwa ghafla kwa hofu ya wanachama wake wakiwemo katibu mkuu wa chama hicho ambaye ni Edwin Sifuna. Pale ni katika harakati, unajua kwamba kuna vijana pia wameweza kuchipuka na mirengo mbalimbali ndani ya ODM. Gazeti la The Standard Bwana Bilali laandika kuhusu matukio baada ya kifo, ni kutokana na yale mauaji ya yule wakili Chalo Bombu. Na gazeti la Daily Nation nasema kwamba jinsi wajasusi wanavyopeleleza simu yako. Tukitoka kule nchini Kenya tuelekee kule Uganda. Bwana Bilali, ni kuhusu mauaji yaliyofanyika pale Entebbe. Familia yani wapenzi wawili waliweza kuuawa katika mji wa Entebbe. Ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuibua, unajua Bwana Bilali, Entebbe ni mojawapo ya miji ambayo ni tulivu sana, sijui kama umefika kule.
Kabisa, nimefika kote huko Mbarara.
Naam, naam.
Na nikushukuru sana na nimkaribishe mwenzangu hapa na kuja na makala ya muziki Ijumaa.